Watani wenu?
Ni kipi bora, kupata au kukosa kabisa?
Kupata.
Yes, kwa hiyo at least tumepata hiyo draw na ndio kitu kikubwa nilikuwa namuomba Mungu. Wallahi natamani ungekuwa unanisikia hapo ninavyoomba. Yaani naambia Mungu tukishindwa kuwafunga hawa, tu draw, wasitufunge. Ya, kwa sababu kwanza tusingelala huu mji. Pili, mimi binafsi ningekuwa na hali mbaya. Nilishasema yani hawa wakinifunga naacha kushabikia mpira tena. Bora nishabikie masufuria yangu na majiko kule. Niwapikie tu.
Dada Esha, mchezaji gani leo siku ya leo katika kikosi cha Young Africans amekuvutia sana performance yake?
Kama nilivyosema awali, wapo watatu ama wanne. Kuna Feitoto, Saido, then kuna yule Mkongo namba 4. Jina kila saa linataja Bangala.
Bangala.
Then tuna goalkeeper nimempenda.
Umempenda?
Yes.
Katika hilo eneo la golikipa yupo mmoja ya jamaa wako kipenzi Ramadhani Awam Kabwili. Unaona kweli akirejea Young Africans kuna nafasi tena ya kucheza yeye?
Nafasi inategemea na mwalimu mwenyewe kwa sababu wao mara nyingi ndo wanashinda nao, wanalala nao, kiamka nao. Kwa hiyo wanaangalia na uwezo wa mtu. For me natamani apate timu yoyote mbali na Yanga, yani vyovyote tu ili mradi acheze. Sawa eh? Yes, hicho ndio kitu ambacho mimi nakitamani kwa sasa.
Kwenye ili mradi acheze, unaiona nafasi ya Ramadhani Kabwili ndani ya kikosi cha Yanga kama anataka ushauri kwako sasa? Unaona nafasi yake tena ya kucheza kwa sababu kuna Diarra, umemwona golikipa mwingine leo Abu Twalib, unaiona nafasi yake?
Nafasi ni ngumu. Ya, kwa hiki nilichokiona nafasi ni ngumu, lakini kila mtu na riziki yake. Ya, unaweza ukamuongelea kwamba anaweza asipangwe, lakini mwalimu akaiona kuna kitu ndani yake akampanga. Ya.
Kwa mechi hii ilivyokuwa ngumu, unaweza ukabashiri kwamba Yanga itachukua ubingwa msimu huu?
Kwa uwezo wa Mungu, yes, inawezekana. Hakuna kitu kinachoshindikana. Na ikitokea hata sasa kutamka hilo neno.
Lakini ukiangalia timu zimejipanga msimu huu.
Kama nilivyosema, this time watu wamewekeza, yani hakuna timu ndogo. Huwezi kusema kwamba kuna timu nitapanda nayo niionee. Yani mimi unajua nilivyosikia hii timu imemfunga Simba, haki nilifanya kazi zangu, nimemaliza Zanzibar, nikasema lazima niende Dar nikaone hao waliomfunga Simba watatuweza.
Umeonaje sasa?
Wametukazia.
Aya, asante.
Na naweza nikasema mwalimu wa Mbeya City amejitahidi kuweza na bahati mbaya sana Young Africans hawakuweza kusoma nini Mbeya City walikuwa wanachokitafuta, na inaonekana kama Yanga waliingia katika mtego wa Mbeya City.
Kwa ubora huo ambao umewapa Mbeya City na umewasifia, unadhani walikuwa bora sehemu gani hasa katika mechi ya leo? Walionekana pia ku maintain game.
No, sio kama walikuwa bora, hapana. Ubora ni ile timu ambayo inashinda siku hiyo. Yeye hawakuwa bora. Alifanikiwa mwalimu kuwatoa Yanga mchezoni, ndicho ninachokisema. Hawezi kuwa bora zaidi ya Young Africans. Young Africans walikuwa ni timu bora kwa sababu hata ukiangalia amount ya mashambulizi na kosa kosa nyingi zilifanywa na Young Africans. Bahati mbaya tu goli alikuingia, lakini Yanga walifanya mashambulizi mazuri sana, ingawa bado nalalamikia uchezeshaji bado sio mzuri. Mara nyingi sana referee badala ya kuchezesha amekuwa akizungumza sana na wachezaji sana sana, walikuwa akimzonga na anakubali kuzongwa na hakuwa na decisions. Mimi sikumuona kama alikuwa na decisions, mara aonyeshe kitu hiki alafu aamue kitu kile. Mimi sikupenda hiyo, lakini all in all tuwapongeze Yanga, tuwapongeze na Mbeya City kwa kuweza kupata pointi moja moja.
Unawapongeza Yanga kuwa ni timu bora, always tunajua hilo, lakini katika mchezo wa leo ubora wa Yanga, performance yao unaizungumziaje?
No, nilisema mwanzo pale katikati katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kabla hawajazinduka walikuwa wanapoteza sana mipira. Walikuwa wanapoteza mipira na katikati midfield ikipoteza mipira maana yake ni nini? Maana yake huwezi ukalisha mashambulizi. Na ndio maana baada ya kugundua, nafikiri baada ya kugundua kwamba kulikuwa na matatizo pale katikati na walipojirekebisha, tumeshuhudia Yanga wakishambulia. Nafikiri dakika 20 za mwisho Yanga wameshambulia sana.
Mnatamba na mbio za ubingwa kwamba msimu huu iwe jua iwe mvua, Za ubingwa kombe la ligi kuu ni la kwenu, lakini gap la point linazidi kupungua kati yenu na mtani. Hili wewe halikupi hofu kuwa huenda mtani akatetea kwa mara nyingine?
Hamna kitu kama hicho. Unajua mpira wa miguu hauendi kwa historia. Tuache matokeo ya uwanjani yatatupa bingwa. Na kwa picha yote inaonekana matokeo ya leo yasichukuliwe kwamba ni udhaifu labda wa Young Africans. Hapana, Yanga iko strong na naamini wataendelea kushinda kwa sababu uelewe ni timu ya pekee ambayo mpaka leo haijapoteza mchezo hata mmoja.
Shukrani sana.
Jamani.
Pia bebi wangu alija kulalamikia, umenikimbia raundi ya kwanza. Raundi ya pili lazima nikuue. Mbeya City lazima nikuue. Hakuna, niachie bebi wangu. Wewe ndo wewe. Hii ndo Yanga bwana wewe. Yanga ya peponi. Yanga anapiga pasi mpaka unasikia la mzee baba. Mimi wewe hujasikia la? Mimi unaona natoka kitambi kwa ajili ya Yanga mzee. Ni pasi hiyo. Ba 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 ba. Hii ndo Yanga mzee. Tutapigisha mchaka mchaka moja moja. Chika mchaka mchaka chinja. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mpaka ubingwa chinja. Mchaka mchaka. Hii Yanga peponi.
Yule. Wewe muona kila anachofanya Fei Toto anaharibu, kila anachokuja nani anaharibu. Ndio kata umeme ya Mbeya City, na ndio nilichowaambia mimi kwamba nakuja nina mtoto wangu mlizoea, ila safari hii hampati matokeo. Mtakachojitahidi ni pointi moja, ila nitawapiga, na ndio kilichotokea.
Kwa hiyo Mbeya City msimu huu mna jambo lenu.
Msimu huu sisi tuna jambo letu, tunaenda Lindi, tunaenda kukutana naye. Jambo letu sisi kwanza, kocha kaambia hamna timu yote, timu za kawaida tu zinazoshiriki ligi. Alafu pili, timu zao uongozi umeona washazoea. Tulieni sasa, tulieni, tulieni, umeona.
Yanga tusuluhu. Ni mara ya kwanza na mwisho. Nataka niongee. Fei kaingizwa kipindi cha ngapi? Umemwona Mayele alichokifanya? Yani refa wa Mbeya Kwanza kawafundisha watu wazuie wasifunge, na timu zote za mikoani ziko hivyo. Wanamjua mwananchi ni nani sasa hivi. Mwananchi ana watu, watu ndo sisi. Narudiani tena nyingine la mwisho kabisa. Wallahi wa billahi, labda tufungwe minyororo sisi mashetani. Hii nembo nitaikata. Yanga kisuluhu tena. Mimi sina mengi ya kuongea. Tukisuluhu tena, mimi na mama Yanga haitatokea tena. Tunawala wote, timu zote zitatokea. Wallahi wa billahi. Namaliza. Mimi Yanga imenioa. Yanga nimefunga nayo ndoa. Wallahi na hapa sitachepuka. Nimemaliza. Na lingine tena, namaliza la mwisho. Chukua kiganja cha shetani. Chukua kiganja cha shetani. Chukua bando weka, inamaanisha simu yoyote ya tachi. Chukua nini nyingi, angalia tulivyosuruhu, alafu laani kwenye simu yako ukiona tulivyosuruhu. Mwana Yanga yote sema audhu billahi minashaitani rajimu hivi.